Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, pamoja na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu Abul Qasim. Hatutowacha kuzungumza pale tunapohisi ipo haja ya kuzungumzwa. Inaonekana sasa kuna njama fiche zinazoanza kujitokeza, kwani dalili ya mvua ni mawingu na penye moshi hapakosi moto. Mazungumzo ya kuchochea hofu na chuki za kidini yameanza kujirudia baada ya masiku ya hivi karibuni kumsikia kiongozi wa kanisa ya CCG, na sasa mzungumzaji wa pili amejitokeza na maneno yale yale kwa mtiririko ule ule. Hii inaonyesha kuna kitu kinapangwa nyuma ya pazia, juhudi za kuamsha mgawanyiko wa kidini nchini, na hatutakaa kimya tukiona fitna zinaanza kuchipuka, maana ikiachwa inaweza kuleta madhara makubwa kwa taifa.
Wakenya, mimi ningetaka nizungumze ili nitoke kwa sababu roho yangu inasumbuka. I look at our country Kenya, a country that anyone would love to live in. But when I look at how it is and where we are heading, it's like we are losing this country slowly. Na kwa sababu ya kusema haya, when I was growing up as a young boy, I used to see a certain community who were very few, they were very few. Walikuwa wachache tu. Because I was brought up in Nairobi and Nyeri. And even in our schools, I used to see them, but one here, another one there. But as years progressed, this community has grown in a way that is, you may wonder whether their fertility rate is better than any other community around. Because this community has not only doubled, but has gone beyond many other tribes in this country.
Hili si la kushtumiwa, ni mchakato wa kiasili wa idadi. Waswahili wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Wacha nikupe siri wewe na mwenye mawazo kama yako, kwa nini idadi ya ndugu zetu wa Somali imekuwa ni kubwa? Kwa sababu walengwa katika mazungumzo ni ndugu zetu wa Kisomali. Twasema maadamu ni Waislamu, jua imani yao kwa jambo hilo la idadi. Uislamu unaturuhusu kuoa wake hadi wanne, na baada ya ndoa bila shaka tutarajia nini? Tutarajia kizazi, tutarajia watoto, na hiyo ndio idadi. Na vile vile mtume wetu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie, ametuambia wazi, oaneni na mzaane sana, siku ya Kiyama nitajifakhiri kwa ukubwa wa umma wangu. Hivyo basi sisi kuzaana kwetu ni ibada kutokana na agizo la mtume wetu. Pia Uislamu unapinga homosexuality na ruhbani. Hakuna jambo la kuoana mme kwa mme ama mke kwa mke, jambo ambalo kwamba wengine wanalipigia debe hasa jambo kama hili, na jambo la kuwa mtu ili aonekane mchaji Mungu ni awe ni mwenye kujizuia asioe ama asiolewe. Hili vile vile haliko katika Uislamu. Na yeyote ambaye kwamba anaishi katika mazingira ya ubachela, Uislamu unamuhimiza mara moja atoke katika chuo hicho. Ukisoma mafundisho ya mtume wetu, hayo yatachangia bila shaka idadi kuongezeka na itazidi kuongezeka.
Look at the Somalis.
Their country has never been stable. But with open hearts and open hands, we welcome. We have even allowed them to be in our government. They have taken big positions in government. That means we are generous enough. And when I was, I could ask myself, because when these people started increasing, one, I never used to see young people. I mean children. I could only see grown-ups. And you would wonder whether these people are born, when they are still grown up, or these people has come from somewhere. And believe you me, even the people that are now controlling the economy of this country, maybe half of it is now being controlled by these people. Because half of the revenue that is collected in Nairobi, there could be a possibility comes from Eastleigh. And soon and very soon, this community could be the largest in a very short while. And
Kwanza, hoja ya kusema Somalia haijawahi kuwa na amani na hivyo kuwatia doa wa Somali wa Kenya ni kosa la msingi. Wasomali wanaozungumziwa hapa si wageni, wale ambao kwamba wamepata nyadhifa, wale wanaoendesha mabiashara, Mwenyezi Mungu awazidishie. Wanaozungumziwa hapa si wageni wala wapokeaji wa hifadhi. Hawa ni Wakenya, wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, wamepiga kura hapa na wamechangia taifa letu kama jamii nyingine yoyote. Sheria ya Kenya haitambui uraia kwa misingi ya kabila, bali kwa kuzaliwa au kuandikishwa kisheria. Kuhusu nafasi walizonazo serikalini, hiyo si zawadi, bali ni kwa sababu ya uwezo wa elimu na uaminifu wao katika utumishi wa umma. Nchi yoyote inayotumia vipaji vyake vya ndani inapata nguvu zaidi, si udhaifu. Kuhusu biashara Eastleigh na sehemu nyingine, ni kweli wanachangia revenue kubwa, wanalipa ushuru mkubwa, lakini katika siasa za kisasa huo si msingi wa hofu, bali ni msingi wa kupongeza watu wanaojituma. Uchumi unapokuwa Kenya inanufaika. Serikali inapenda walipa kodi, si kuwahukumu kwa mafanikio yao. Halafu hofu ya kwamba watakuwa majority. Kenya ina makabila zaidi ya 40, idadi inapanda kwa wote, japo nimekuelezea sababu ambazo zapelekea idadi yao kupanda, na hakuna jamii inayoweza kuondosha katiba, na katiba yetu haitambui majority rule of tribes, bali inatambua equal citizenship. Kwa hiyo badala ya kuogopa mafanikio ya raia wenzetu, tuzitumie nguvu zao kujenga taifa moja lenye utulivu. Siasa za kugawa hazifai wakati Kenya inahitaji umoja, udhabiti na ustaarabu wa kisiasa.
The leaders of this country has pushed this issue too far. You remember during the first handshake government, the then minister for immigration, he used to issue IDs left and right without caring what effect it would have in this country. So long as they have money, he could give them anything. I don't want to say who, but you all know what happened. And they came in millions, if not thousands.
Hoja ya kusema vitambulisho vilitolewa kiholela haiwezi kutumiwa kuichafua jamii nzima. Iwapo mtu ana ushahidi wa msingi wa madai yake, basi kuna mahakama na taasisi rasmi za uchunguzi, si mitandao ya kijamii kutengeza taharuki na uchochezi. Kenya ina mfumo wa usajili unaofuata sheria, na hatuwezi kuanza kuhoji uraia wa watu kwa kigezo cha sura, lugha au kabila. Kutaja jamii nzima kama tatizo ni kama msemo usemao, ukimchukia mbwa mpe jina baya, ili kila atakayekusikia ukimwita atachukizwa na hilo jina kabla hata kumwona mbwa yuko wapi.
Now, the other day, the president also declared that these people can be given IDs without vetting. Surely, me, my worry is, if, and God forbid, if Kenya today is at war, like Somali is, would these people be ready to welcome us in their countries? And I want every Kenyan to ask him or herself this question. If it is Kenya that is at war, which is unstable, will the Somali country accommodate Kenyans in their country? And if so, would they allow us who are Christians to worship like we allow them to worship here as Muslims? It's a question I want every Kenyan to think about.
Kumlaumu rais kwa kuondoa vetting za maonevu ni kupindisha hoja. Watu wa North Eastern wamekuwa raia wa Kenya tangu uhuru, na kwa miaka mingi walilalamika kuwa vetting hizo zilitumiwa kuwaonea hata waliokuwa na haki kamili ya uraia. Rais aliposema wataondolewa vikwazo hakuweka nchi hatarini, bali alirejesha haki na utu kwa sehemu ya nchi ambayo ilikuwa imetengwa kwa muda mrefu. Madai kwamba vitambulisho vilitolewa kiholela hayana ushahidi. Ikiwa kuna hoja au malalamiko, kuna mahakama na taasisi rasmi za uchunguzi, si mitandao ya kijamii. Kauli kwamba Kenya ikipata vita watu hawa hawatatupokea ni kueneza hofu isiyo na msingi. Na kama viongozi wa kidini tutazidi kuombea taifa letu amani. Mbona tufikirie vita? Mbona tufikirie hofu? Mbona tusiwe positive na nchi yetu? Tutazidi kuombea taifa yetu amani. Kenya ni taifa lenye katiba inayolinda uhuru wa kuabudu, usawa na haki kwa kila raia bila ubaguzi. Yeyote anayeabudu katika hii nchi si favor, ni right yake, ni haki yake ya kikatiba. Hatua za rais ziliweka kipaumbele kwenye amani, haki na ustaarabu badala ya kuendeleza migawanyiko ya kisiasa au kidini. Taifa letu linajengwa kwa umoja wa haki, umoja wa ustaarabu, wala si kwa hofu au propaganda au chuki. Huu ni uthibitisho kwamba viongozi wanapojitahidi kulinda haki za raia wote si hatari, bali ni uongozi wa busara unaolinda amani na mshikamano wa taifa.
And this one I'm telling Mr. President, let Kenya not be in turmoil during your reign, because it shall be written in history that this happened during so and so reign. Please, Kenyans, let us in a way be vigilant. Let us pick out some of these things. Let us discuss, because we need to have a conversation over some of these issues. Because where Kenya is heading is not a safe place. And I
Na nitumie fursa hii kuregesha shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kwa hatua yake ya kuhakikisha ndugu zetu wa North Eastern pia wana haki ya kupata vitambulisho vya uraia kwa urahisi baada ya miaka mingi ya maonevu na ukandamizaji. Hatua hii ni urejesho wa haki na utu kwa raia waliodhulumiwa.
Kenya ni taifa lenye katiba, sheria na uhuru wa raia wote bila ubaguzi. Kueneza hofu au propaganda ni hatari. Viongozi wanapaswa kulinda mshikamano, amani na haki kwa raia wote. Taifa linajengwa kwa usawa, haki na umoja, si kwa hofu au propaganda. Mwisho, wito kwa NCIC, Tume la Uwiano. Ipo haja kuchukua hatua za haraka dhidi ya maneno na kauli kama hizi zenye kuleta hofu na chuki na taharuki isiyo na msingi inayoweza kuathiri mshikamano, amani na ushirikiano wa taifa letu. Tunasisitiza umuhimu wa kuhakikisha kila raia ana heshima na usalama na mshikamano bila kujali dini, kabila au asili. Ni jukumu la NCIC kuhakikisha kauli zinazoweza kuibua hofu na chuki hazipati nafasi kwa taifa letu. Ewe Allah, bariki nchi yetu, tutunzie amani ya taifa letu, wahifadhi wananchi wote na kila mwenye njama fiche dhidi ya nchi yetu na watu wake. Ya Allah, twakukabidhi. Wahifadhi viongozi wetu wa taifa, wape maono, busara na hekima.